Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu lipitalo majina yote. Ninatamani tukatafakari pamoja kitabu kile Injili ile ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 na ule wa 3. Mstari wa 2 Biblia inasema, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 3, Yesu akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, ninataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Niseme na wewe siku ya leo ambaye yamkini kuna eneo ambalo unatamani kuona Bwana ametakasa kwenye maisha yako. Yamkini kuna changamoto ambayo kwa kweli ukiitazama unaona imesimama kama mlima mzito, imesimama kwa ukubwa na upana kiasi ambacho unaona kabisa hauna msaada. Unatamani kuona Yesu ameingilia kati na kukutoa kwenye hiyo changamoto na kukutakasa kwenye hiyo changamoto. Huyu mwenye ukoma anamfuata Yesu, anamwambia Yesu, tazama ukoma nilionao, ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu anamwambia ninataka, takasika. Yamkini kuna eneo ambalo unatamani kuona Yesu ametakasa maisha yako. Ukoma wako ni nini siku ya leo? Ukoma ambao uko kwako ni nini siku ya leo? Yamkini ukoma ulio nao ni uzinzi, yamkini ukoma ulio nao ni ujambazi, yamkini ukoma ulio nao ni kinywa kichafu, yamkini ukoma ulio nao ni masengenyo, ni dhambi, ni majuto ya kila namna, ni roho za kukataliwa, ni roho za mizimu zinakusumbua, ni roho za kiganga zinakusumbua. Ni mambo ya ibada za kiganga, ibada za kimila zinakutesa, zimefika mahali zinatesa maisha yako. Nataka nikwambie huo ni ukoma kama ukoma mwingine. Lakini yuko mtu mmoja anaitwa Yesu Mnazareti, anakuja nyumbani mwako, anakuja mahali ulipo siku ya leo, anasema ninataka takasika. Sikiliza, Yesu anataka kukutakasa. Yesu hajakuchoka, anatamani kuona umetoka kwenye hicho kifungo, anatamani aone umetoka kwenye hayo mazingira ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani kuona amekuondoa kwenye hiyo changamoto. Yamkini ndugu amekukataa, yamkini wewe mwenyewe ukijiangalia umefika mahali umejichoka, unasema nimechoka maisha ninaishi. Nataka nikwambie yuko ambaye anaweza kukutakasa, na siku ya leo anasema ninataka takasika. Sikiliza, Yesu anataka kukutakasa. Unachotakiwa wewe ni kuwa tayari tu ya kwamba Yesu, ninaomba unitakase. Naye anasema yuko tayari kukutakasa. Atakuondoa kwenye hicho kifungo, atakuondoa kwenye hiyo changamoto, atakuweka huru, utakuwa huru, utaenenda na uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna neno gumu. Anasema anataka Yesu ya kwamba yuko tayari kukutakasa, yuko tayari kutakasa watoto wako, yuko tayari kutakasa ukoo wako, yuko tayari kukutakasa na kukuweka huru, hata kama wako waliokukataa, hata kama wako waliokuona hawafai. Nataka nikwambie walikuona haufai, lakini Yesu siku ya leo anakuona unafaa, anakuona wewe ni chombo kizuri cha kutumika mbele za Mungu. Anasema amekuja na anataka. Yesu anasema ninataka takasika. Yesu yuko tayari kukutakasa. Hebu tazama, utaona namba ya simu inapita hapo kwenye kioo cha simu yako, waweza kupiga kwenye hiyo namba, fanya mawasiliano kwenye hiyo namba, nami nitakuongoza sala ya toba, nami nitakuongoza njia ikupasayo kuienenda, na Yesu atakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.